Mheshimiwa, na vile ulivyotaja, ameingia kule bunge akiwa na mtoto, tukijua kina mama ndio chanzo cha uhai wa taifa lolote.
Bila shaka atatueleza hilo.
Nipe fursa nimpe kongole dada yangu mheshimiwa, kongole na Mungu akubariki, wewe ni shujaa.
Asante.
Kama vile msichana wangu ambao ni Daktari Florence Muthoni hako kule, lakini ni mwanamke, ni shujaa. Kongole, Mungu akubariki na utuongoze katika taifa hili na Mungu akubariki.
Shukrani. Amina.
Tukirudi kwa swali lako Bwana Timothy, jambo ambalo limetuwezesha sisi kuwa na amani, kuwa na chaguzi kadhaa ambazo hazikuwa na furukushani, zikawa na amani, zikawa tulivu, ni wananchi wao wenyewe. Wananchi wa taifa letu la Kenya waliamua liwalo lote, kama vile mheshimiwa alivyosema kwa lugha ya Kiswahili, asiyekubali kushindwa si mshindani. Walijitokeza kwa hamu na gamu, wakaenda asubuhi na mapema na baridi, kibaridi chochote, wakapiga kura, wakajirudia manyumbani kwao, wakaendelea na shughuli zao za maisha za kawaida, wakangoja uamuzi mpaka pale Bomas ukaleta kidogo, wakavumilia hivyo hivyo, na hata wale wapinzani wakavumilia hivyo hivyo. Haya mambo yakatupeleka moja kwa moja mpaka mahakamani, tukaona ukomavu wa wale mawakili wale wanasheria wetu wakiongozwa na Madam Koome wakatoa uamuzi ambao pia watu walitulia mpaka sasa tukaapisha rais wetu na mambo yakaenda sambamba, tukafika mahali tulipofika. Kwa kweli wananchi wamekuwa wakomavu na wakaweka katika ramani, si Afrika Mashariki, dunia nzima, kwamba Kenya ni taifa la kuheshimiwa. Tumezingatia demokrasia ambayo imekuwa kiasi cha mataifa yale mengine, na ndiposa tunarudia huyu kiongozi wa Tanzania Bi Suluhu akatupongeza kuweka heshima katika Afrika Mashariki.